Tunaishi katika kizazi ambacho kinapambana sana na mafanikio. Tunaishi katika kizazi ambacho kila kukicha wanatamani waone mafanikio makubwa yakitokea kwenye maisha yao. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kitu kinachoitwa uvumilivu unaanza kupungua kwa kasi sana katikati ya kizazi tunachoishi kwa sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kizazi cha sasa ni kizazi ambacho kinatamani kuona wamejenga majumba mazuri. Kizazi ambacho kinatamani kuona wakiwa na magari mazuri, tena magari ya kifahari. Kizazi ambacho kinatamani kuwa na elimu bora, kizazi ambacho kinatamani kuwa na biashara nzuri, kizazi ambacho kinatamani kuona kina manufaa makubwa katika taifa na katika ufalme wa Mungu. Tuna kizazi ambacho kinatamani kazi nzuri tu sasa hivi, na kazi zinazolipa vizuri, mishahara mizuri, na wawe na vya kutumaini vizuri. Tuna kizazi ambacho kinapenda sana kuishi katika maisha ya luxury. Kizazi ambacho kinatamani kuona kila kitu kizuri kinachojitokeza, kinachotokea wanacho. Kiwe ni kitu kizuri wawe nacho, lakini hata kile kibaya pia wakijaribu wawe nacho. Ndicho kizazi ambacho tuko nacho kwa sasa. Kizazi ambacho hakitamani na hakitaki kuchukuliana na kitu kinachoitwa umasikini. Kupambana. Ni kizazi ambacho kiko tayari kufanya chochote kwa wakati wowote ili kiweze kufanikiwa. Mungu atusaidie sana. Hayo mambo yote katika kizazi cha sasa ni mema, ni mazuri. Na hata mimi katika kizazi cha sasa ninawaombea Mungu awape kujenga majumba mazuri, sema amen. Mungu awape elimu bora nyinyi pamoja na wale watoto mnaowasomesha wapate elimu bora zaidi, sema amen. Na mimi pia ninawaombea muwe na biashara nzuri, sema amen. Ninawaombea mnunue magari mazuri, sema amen. Na ninawaombea muwe mna manufaa makubwa katika nchi na katika ufalme wa Mungu, sema amen. Ninawaombea mfanye kazi nzuri, sema amen. Ninawaombea mjenge majumba mazuri tena yao magorofa, sema amen. Ninawaombea mpate vitu vizuri na mfanikiwe sana, sema amen. Nasema imekuwa kwangu kwa jina la Yesu. Hayo yote kizazi cha sasa kinachoomba, na hata mimi ninachowaombea hata sasa, na nimekiri hata sasa muwe nacho, ni lazima tuwe makini sana na chochote ambacho tunakitaji kwa kasi.